Siku ya leo tulikuwa tunatekeleza ahadi ambayo ama tunatimiza ahadi ambayo tulikuwa tumeitoa 2017 siku ya mkutano mkuu kwenye mkutano mkuu wa UWT ambao ulikuwa ni mkutano mkuu wa uchaguzi, lakini mimi kama sehemu ya viongozi nilialikwa nikapata fursa ya kuzungumza na nikawatia moyo kina mama kuanzisha miradi ili UWT iweze kusonga mbele. Kwa hiyo wakati huo niliwaahidi hivyo na leo ndo nilikuwa natimiza, nimewakabidhi kina mama kila wilaya vitenge 100 ili waanze kufanya hiyo biashara kwanza, halafu tuone itafika wapi, tutaweza kuwaongeza mtaji kadri biashara inavyokuwa. Na mfano mzuri nilioutoa hapo ni wa Mbeya Jiji. Mbeya Jiji wanafanya vizuri sana upande wa UWT. Wao wameanzisha pia na SACCOS, na hiyo SACCOS wameshaanza kukopeshana na mpaka sasa wana mtaji kama wa milioni 2,700,000, na mimi nimeahidi kuwaongezea milioni 2,700,000 nyingine ili waweze kukopeshana kwa upana zaidi na waweze kusonga mbele kihuduma zaidi. Naamini tukiweza kwenda hivyo kama wanawake tutaweza kusaidiana kama taasisi ya Umoja wa Wanawake Tanzania, lakini pia uchumi wa mtu binafsi, kwa sababu unavokopa ukirejesha unaisaidia jumuiya, lakini wakati huo huo wewe kila ulichokopa umeenda kufanya biashara yako, umeusaidia uchumi wako binafsi. Kwa hiyo namna hiyo tutakuwa tukisaidiana na serikali kwenye kupigana na umaskini katika taifa letu.
Pengine wito sasa kwa wadau wengine.
Wito kwa wadau wengine, natamani kwamba tuendelee wote kujitahidi kuwa wabunifu na hasa kina mama kufanya vitu vya tofauti ili tuweze kuondokana na umaskini, kwa sababu umaskini wa kipato ndio unaoturudisha nyuma. Hata haya mambo mengine tunayoyalalamikia kwenye jamii, tunayo malalamiko kuhusu wanawake labda kunyanyaswa, hata wengine wanalalamika kunyanyaswa kingono, kutokuwa na maamuzi juu ya mambo yao, na haya yote yanasababishwa na pengine kutokuwa na kipato. Lakini mwanamke ambaye ana kipato ni ngumu sana kwamba atakuwa ananyanyaswa. Kwa hiyo katika mazingira hayo nitoe wito kwa wanawake tujitahidi kuwa wabunifu ili kuweza kuondokana na umaskini, na kwa wale ambao wanao uwezo basi wawasaidie wanawake wengine ili wanawake waweze kusonga mbele, na sote tunajua wanawake wakiendelea basi jamii yote itaendelea.
Sisi kama wanawake wa mkoa wa Mbeya tuna furaha kubwa sana, tumepatiwa mradi na Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa vitenge 100 kila wilaya. Mimi kama mbaraza wa taifa nayewakilisha mkoa wa Mbeya kwa niaba ya wilaya zote, wilaya zote zimefurahi sana kwa kupata mradi ambao tunaamini kwamba utatukwamua kimaendeleo wa kina mama, kwa sababu ni mradi endelevu, utatusaidia kina mama. Vitenge 100, doti 100 kila wilaya, si mchezo. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ambariki, na tunaamini wanawake wa mkoa wa Mbeya watatoka hatua moja kwenda hatua ya pili, kwa sababu hiki alichokitoa hakijawahi kutokea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, Mungu ambariki sana.
Naitwa Zabibu Nuru, mwenyekiti UWT wilaya Mbarali. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Tulia, ametusaidia, tumepewa mtaji. Unajua kwenye jumuiya zetu hatuna kitu. Unaweza ukapata safari, unahangaika nauli, unaanza kuombaomba, lakini yeye ametutoa kwenye ile hali ya kuombaomba, sasa ametupa mtaji. Leo doti 100 sio mchezo, ni hela nyingi sana. Tunaenda kuvizalisha vitenge hivi, tutapata mtaji wa kutosha. Na saizi ametupa hamasa, hatuwezi kuuza vitenge tu, maanake tukimaliza vitenge tutauza t-shirt, kofia na tunaenda kwenye uchaguzi. Tunamshukuru sana kwa mtaji aliyotupa kwa kweli.
Jina langu Roda Mwamnyange, ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kyela. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Tulia, ni mama ambaye amejitoa, ana maono, anaona mbali. Ameona tupe miradi wa kina mama ambayo itakuwa endelevu kwetu na pia itaacha alama katika wilaya zetu kwamba UWT imefanya nini. UWT imekuwa na mradi, imepewa kanga kila wilaya doti 100 ambazo hizi zitatusaidia kwa kama ndio chanzo, na ametuahidi kwamba itakuwa endelevu. Jinsi watu wanavyouza ndivyo naye atavyozidi kutusupport, na sisi tutafanya kila tunaloweza, na pia kule kwetu tujiongeze, tuwe na miradi mingine itakao kwenda pamoja sambamba na mradi aliotuanzishia huyu mama, ili wakina mama tuache kuwa omba omba, tunafanya vitu tunavyojitegemea, tunajitegemea na kuchangia hata kwenye chama. Sasa hivi chama kinatuchangia, lakini tusimame imara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa, Mungu ambariki na muendeleze katika kazi yake. Asante sana.